Kwa mujibu wa ripoti za kimataifa, ripoti ya serikali ya Marekani, ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa la UNODC, waathirika wakubwa wa hii usafirishaji haramu wa binadamu ni watoto, akina mama, pamoja na wasichana. Hao ndio waathirika wakubwa, lakini kiujumla mtu yeyote anaweza kawa mwathirika wa usafirishaji haramu wa binadamu. Na kwa nini kundi kubwa linaloathirika ni watoto, wakina mama na wasichana? Ni kwa sababu ya mambo makuu mawili. Kwanza, ongezeko la uhitaji wa nguvu kazi nafuu, yani cheap labor. Nguvu kazi nafuu inahitajika kwenye sekta nyingi sana za uzalishaji mali, na kama unavyofahamu, nguvu kazi kubwa ambayo inazalisha mali mashambani ni vijana ambao bado wana nguvu na wanaweza kufanya kazi, ndio maana soko lao linakuwa kubwa. Lakini sababu ya pili ni ongezeko la soko la ngono duniani. Kama mnavyofahamu, wateja wakubwa wa soko la ngono ni mabinti wadogo ambao bado ni wabichi pamoja na akina mama. Kwa hiyo hiyo inawafanya wawe wahitajike sana kwenye sekta ya usafirishaji haramu wa binadamu. Na kwa mujibu wa ripoti ya Marekani inasema kwamba hawa wasafirishaji haramu wa binadamu wanaosafirisha ili kuwatumikisha watu kwenye kazi na kuwanyonya kingono wanatengeneza zaidi ya bilioni 150 dola za Kimarekani kwa mwaka. Kwa hiyo unaweza ukaona ni biashara ambayo ni kubwa, ambayo inawaingizia kipato kikubwa wanayofanya ile, na ambayo inawaweka kwenye nafasi ya hatari sana haya makundi ambayo ni malengwa katika soko hilo. Asante kwa swali zuri. Ridhaa ya mtu aliyosafirishwa sio kinga kisheria kwenye makosa ya usafirishaji haramu wa binadamu, sio kinga hata kidogo. Hivyo basi mtu hawezi akaja akasema kuwa fulani aliridhia au mzazi wake ama mlezi aliridhia kwamba nimpeleke nimkamnyonye. Hapana, hiyo sio kinga na haiwezi ikamsaidia aliyefanya hilo kosa kutokuadhibiwa kisheria. Kwa hiyo kiujumla jibu ndo hilo, hakuna kinga ya ridhaa kwenye makosa ya usafirishaji haramu wa binadamu.